Inaonekana Harmonize anazidi kuwa pasua kichwa kwa baadhi ya wasanii kama Diamond Platnumz na Rayvanny. Na hii ni baada ya Harmonize kutangaza rasmi kuwa anahitaji battle na msanii yeyote ambao mashabiki wanamwamini. Anasema kuwa mleteni msanii wenu mnayemwamini aje na nyimbo zake 100 kwenye playlist ambazo ameziimba yeye peke yake, tofauti na zile ambazo amefanya collaborations, nifanye naye battle tushindane pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Harmonize ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ametokea kujiamini zaidi kipindi hiki cha hivi karibuni, na hii pengine ni kutokana na namna ambavyo amefanya research na kuja kugundua kuwa kwa sasa yeye ndio msanii mwenye ushawishi mkubwa zaidi hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla, ukiacha Diamond Platnumz, Alikiba na Rayvanny. Harmonize ndio msanii ambaye kwa sasa ana ushawishi zaidi na anaweza kufanya kile ambacho amekisema yeye kuwa mleteni msanii wenu nishindane naye, nani ataondoka na kijiji, nani atasepa na kijiji. So inaonekana kuna namna Harmonize ameenda mbali zaidi na kujiona kuwa yeye kwa sasa ndio star, yeye kwa sasa ndio msanii anayekubalika zaidi tofauti na wasanii wengine. So katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hayo maneno, na Harmonize kwa sasa yuko nchini Australia na kwa kweli anakiwasha huko, inaonekana anajaza kumbi kubwa kubwa, na inaonekana show ya Harmonize ni moja kati ya show ambazo ni tofauti na za wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava kwa namna ambavyo Harmonize anafanikiwa kujaza hizo show. Na ikumbuke kuwa kabla ya kwenda Australia Harmonize alikuwa pale USA Marekani, na alifanikiwa kufanya bonge la show, alifanikiwa kufanya show kubwa kubwa. Na Harmonize baada ya kuhitimisha show zake za pale Marekani akaamua aingie ndani ya Australia kwenda kufanya maajabu, na kwa hilo Harmonize pia ameweza kufanikiwa na ameweza kujaza, ameweza kufanya show ambazo ni kubwa na za kihistoria. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie tu kwamba taarifa tunazokupa ni za kweli na ni za uhakika. So kama bado hujajiunga, tafadhali ujiunge ili uendelee kuburudika na kuhabarika na kuwa updated na kile ambacho wasanii wetu wanakifanya daily na kila muda ambao wao wameamua kufanya jambo lolote lile, sisi tunakusogezea bila.